Kimsingi hata mimi natamani kuona kwamba kuweza kuupata ushindani ambao ni mzuri. Unajua haya masuala kugongwa gongwa mara tano nayo sio mazuri.
Masuala gani tena?
Umegongwa mara ya kwanza, umegongwa mara ya pili, wewe unaangalia tu. Kwa sababu ukiangalia Simba baada ya kufungwa mara tano na Young Africans imekwenda kupoteza hata sifa ya dabi. Dabi imepoteza mvuto kwa sababu ya huu uhuni wa kusajili kimya kimya kama mnaloga msituni.
Sasa unataka wasajili vipi hapo Kivu?
Sikiliza, nchi ya Tanzania mahali tulipofikia kai, huwezi kumdanganya mtu yoyote wa mpira, huwezi. Kwa sababu tumebadilika na utandawazi tuliokuwa nao. Ligi ya mabingwa watu wanaangalia, kombe la shirikisho watu wanaangalia, walete garasa wanajua hapa mna mchezaji. Na ndio maana wana Simba wakawa wameshikwa na mashaka makubwa baada ya kumuona Pa Omar Jobe ametoka wapi? Ismail Sawadogo Iniesta wa Mchongo ametoka wapi?
Fred Michael.
Fredi Michael Kublani zikaja takwimu zake ligi ya Zambia. We, ligi ya Zambia kwetu sisi tushawazidi.
Ile funga funga.
Funga funga, kamfunga nani? Mwisho wa siku kapa. Nini maana yake? Sasa hivi wana Simba wanajua mchezaji huyu ni bora, mchezaji huyu ni garasa, wanajua.
Wanaojua mpira.
Kwa hiyo hii slogan ya kusema tunasajili kimya kimya, wameogopa pressure kuzidiwa bei sokoni na Yanga. Huo ndio ukweli, na niwaambie ule ukweli. Hii Simba hii sasa hiyo sasa kutengeneza scenario nyingine kwamba mchezaji wanaomtaka wao ni kama Yanga wanafanya usajili kupitia wao. Huo ni uongo.
Wamesema hata Balakonte ni kweli walikuwa wanamtaka.
Sikiliza, sawa umemtaka sawa, lakini umeshindwa hela huna. Umeshindwa pesa huna. Unaelewa vizuri? Balakonte amesha saini Yanga African tangu Julai 10 na ngapi? 11. Wewe umeanza juzi. Unategemea utaweza?